Tatizo ni kwamba nalaumiwa kwa sababu kwenye management ya KONDEGANG kinachozungumziwa ni yeye. Yaani kitu kinachokuwa mentioned ni jina lake. Hatuzungumzii product zinazotoka pale. Kwani yeye ni msanii? Nikuulize wewe, yeye ni msanii?
Ni manager Harmonize.
Ana manage nani? Ana manage nini? Ana manage nini? Ana manage nani? Na ameanza lini? Lakini anayezungumziwa ni yeye, no product. Hakuna product ambayo inakuwa explored kwenye media nje.
Kitenge, sisi tunasikiliza
Nisikilize, wewe ni mtangazaji tu, una professional ya kujua sijui masuala ya contents, masuala ya muziki, masuala wewe hicho ukijua, wewe tangaza. Sisi tusikilize sisi tunachokuambia sasa. Product gani ambayo inauzwa pale? Nitajie ni product gani ambayo inauzwa pale?
Lakini tokea Kajala amekuja tumeona kuna show zinaendelea.
Zipi?
Wameelekea Bujumbura, sijui Burundi.
Kununuliana magari. Aha. Alafu
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna watu wanasema Kajala tokea ameingia KONDEGANG ni kama amevuruga system nzima ya utawala wa KONDEGANG. Ili unaliweka vipi na kuondoka kwa hawa wasanii?
hilo sio uongo, ni swala ambalo lipo, kwa sababu kama meneja mwenyewe anayewasimamia, head mwenyewe Harmonize yuko busy na Kajala, wanafanya shughuli zao, wanaenda sio wanafanya mapenzi yao, tours na nini na vitu kama hivyo, wanatumia gharama nyingi ku maintain mapenzi yake yeye na Kajala bila kusimamia wasanii wengine. Umeona, hiyo ndio sababu ya downfall, sababu ya kudondoka kwa hao wengine akina Chidi. Kwa mfano Chidi ni mshikaji ambaye ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Mimi na nyimbo yake nasikiliza ile Wandia. Wandia ndio my favorite song.
Hii ambayo iko kwenye nani?
Ile Wandia, ile ndio nyimbo ambayo mimi mpaka ameshoot shoot kijijini hivi, kuna demu hivi kwenye nyumba fulani hivi ya nani ya manyasi. Ile ndio my favorite song Wandia. Lakini nashangaa mbona haendi, na ile ilikuwa ni hit song. Yaani tukiongelea katika hit song Talk of the Town, ile ni namba 1. Wandia. Lakini sasa kwa nini huyu msanii haendi? Chidi alikuwa anatakiwa kwenda kimataifa, lakini management mbovu na aliyesababisha ni Kajala. Attention zote za management, attention zote za Harmonize ziko kwa Kajala, hazipo kwa wasanii, na ndio maana hawa wasanii wanadondoka, wanashindwa kwenda. Kajala amewadondosha hawa wasanii. Mtu wa kwanza kulaumiwa ni Kajala, mpaka hawa wasanii wanafeli, mpaka wanatoka kwenye management ya KONDEGANG.
Sasa bata za Kajala na Harmonize, kumbuka ni wapenzi lakini
Haya mambo sawa, of course ni wapenzi. Lakini kwani wewe umemwona Diamond anaenda kula kula mabata huyo lini? Yuko busy, anampeleka Zuchu hapa, wanaenda huku, yuko na akina Lava Lava, akina nani hivyo. Yeye ni msanii, kuna maisha ya kazi na kuna maisha ya nini? Maisha binafsi. Maisha binafsi ni 90%, 10% kazi. Wasanii wataondokaje? Wataendaje mjini? Watatoboaje? Haiwezekani. Kwa hiyo swala la kwanza, mtu wa kwanza kulaumiwa ni Kajala, alaumiwe. Ndiyo aliyesababisha mpaka wasanii wamefeli.
Najaribu kuangalia ulivyo serious afu nashindwa kuwaza kile unachokiwaza wewe. Kwa nini unasema Kajala laumiwe? Issue ya KONDEGANG kama KONDEGANG, lakini na management zaidi ya moja.
Hapana, issue ya management si mtu mmoja kama hivyo nilivyokuambia. Harmonize ni mtu ambaye yeye ndio final say. Akidecide hichi, akiamua hichi, yeye ndio anakifata. Na hicho mimi nimekuambia tokea mwanzoni kwamba ana sauti kuzidi meneja wake. Umeshanielewa? Sasa mwisho wa siku anachoamua hiki kifanyike, hiki kifanyike, hiki kifanyike, ni yeye ndio final. Kwa sasa management itakaje vizuri, kwa sababu nyimbo lazima ziende katika promotion, zipromotiwe, umeona, media tour ifanyike. Sasa no media tour, no nini. Mimi napenda sana structure ambayo wanaitumia Wasafi. Kuna zile media tour ambazo zinafanyika. Alafu bado kuna billboards. Wewe umeona msanii gani wa KONDEGANG amekaa kwenye billboards? Tunazidiwa hata na Kenya. Ndio kitu ambacho hata Eric alikuwa anaongea Omondi. Omondi amezungumza jana.
Akara matusi.
Ehe, Watanzania walimtukana. Kwa nini walimtukana? Kwa sababu hawajui kuna kitu kinaitwa showbiz. Showbiz. Showbiz unaona explore maisha yako binafsi. Watu wanaendelea kufuatilia. Hicho kitu ambacho kipo. Na ndio Wakenya sasa hivi wameamka kwenye showbiz, wanafanya showbiz. Sasa hivi wameamka kwenye showbiz. Na tusipoangalia kwenye media, online medias, Wakenya watakuja kutufunika. Hatuna muda mrefu sana na hawana mwaka toka wameanza showbiz. Na ndio alichokuwa anakizungumza Eric Omondi. Lakini sasa showbiz inaenda moja kwa moja na kazi. Fanya kazi, fanya na showbiz. Sasa kazi ufanyi.
Nyimbo uandiki, nyimbo utoi, unataka tukuzungumzie wewe, mwisho wa siku utaanza kufanya vitu vya ajabu.
Turudi kwenye upande wa Kajala. Kwa nini Kajala tusimsifie na siwe sababu ya kuondoka kwa hao wasanii? Sababu Harmonize alikuwa na stress, sasa hivi amekuwa sawa. Kuna watu wanasema Kajala tokea ameingia KONDEGANG ni kama amevuruga system nzima ya utawala wa KONDEGANG. Ili unaliweka vipi na kuondoka kwa hawa wasanii?
Hilo sio uongo, ni swala ambalo lipo, kwa sababu kama meneja mwenyewe anayewasimamia, head mwenyewe, Harmonize yuko busy na Kajala, wanafanya shughuli zao, wanaenda sio wanafanya mapenzi yao, tours na nini na vitu kama hivyo, wanatumia gharama nyingi ku maintain mapenzi yake yeye na Kajala bila kusimamia wasanii wengine. Umeona, hiyo ndio sababu ya downfall, sababu ya kudondoka kwa hao wengine akina Chidi. Kwa mfano Chidi ni mshikaji ambaye ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Mimi na nyimbo yake nasikiliza mwile Wandia. Wandia ndio my favorite song.
Hii ambayo iko kwenye nani?
Ile Wandia, ile ndio nyimbo ambayo mimi mpaka ameshoot kijijini hivi, kuna demu hivi kwenye nyumba fulani hivi ya nani ya manyasi. Ile ndio my favorite song Wandia. Lakini nashangaa mbona haendi, na ile ilikuwa ni hit song. Yaani tukiongelea katika hit song Talk of the Town, ile ni namba 1. Wandia. Lakini sasa kwa nini huyu msanii haendi? Chidi alikuwa anatakiwa kwenda kimataifa, lakini management mbovu na aliyesababisha ni Kajala. Attention zote za management, attention zote za Harmonize ziko kwa Kajala, hazipo kwa wasanii, na ndio maana hawa wasanii wanadondoka, wanashindwa kwenda. Kajala amewadondosha hawa wasanii. Mtu wa kwanza kulaumiwa ni Kajala, mpaka hawa wasanii wanafeli, mpaka wanatoka kwenye management ya KONDEGANG.
Sasa bata za Kajala na Harmonize, kumbuka ni wapenzi, lakini
Haya mambo sawa, of course ni wapenzi. Lakini kwani wewe umemwona Diamond anaenda kula kula mabata huyo lini? Yuko busy, anampeleka Zuchu hapa, wanaenda huku, yuko na akina Lava Lava, akina nani. Hivyo yeye ni msanii, kuna maisha ya kazi na kuna maisha ya nini? Maisha binafsi. Maisha binafsi ni 90%, 10% kazi. Wasanii wataondokaje? Wataendaje mjini? Watatoboaje? Haiwezekani. Kwa hiyo swala la kwanza, mtu wa kwanza kulaumiwa ni Kajala, alaumiwe. Ndiyo aliyesababisha mpaka wasanii wamefeli.
Najaribu kuangalia ulivyo serious, alafu nashindwa kuwaza kile unachokiwaza wewe. Kwa nini unasema Kajala laumiwe? Issue ya KONDEGANG kama KONDEGANG, lakini na management zaidi ya moja.
Hapana, issue ya management si mtu mmoja kama hivyo nilivyokuambia. Harmonize ni mtu ambaye yeye ndio final say. Akidecide hichi, akiamua hichi, yeye ndio anakifata. Na hicho mimi nimekuambia tokea mwanzoni kwamba ana sauti kuzidi meneja wake. Umeshanielewa? Sasa mwisho wa siku anachoamua hiki kifanyike, hiki kifanyike, hiki kifanyike, ni yeye ndio final. Kwa sasa management itakaje vizuri, kwa sababu nyimbo lazima ziende katika promotion, zipromotiwe, umeona, media tour ifanyike. Sasa no media tour, no nini. Mimi napenda sana structure ambayo wanaitumia Wasafi. Kuna zile media tour ambazo zinafanyika. Alafu bado kuna billboards. Wewe umeona msanii gani wa KONDEGANG amekaa kwenye billboards? Tunazidiwa hata na Kenya. Ndio kitu ambacho hata Eric alikuwa anaongea Omondi. Omondi amezungumza jana.
Akara matusi.
Ehe, Watanzania walimtukana. Kwa nini walimtukana? Kwa sababu hawajui kuna kitu kinaitwa showbiz. Showbiz. Showbiz unaona explore maisha yako binafsi. Watu wanaendelea kufuatilia. Hicho kitu ambacho kipo. Na ndio Wakenya sasa hivi wameamka kwenye showbiz, wanafanya showbiz. Sasa hivi wameamka kwenye showbiz. Na tusipoangalia kwenye media, online medias, Wakenya watakuja kutufunika. Hatuna muda mrefu sana na hawana mwaka toka wameanza showbiz. Na ndio alichokuwa anakizungumza Eric Omondi. Lakini sasa showbiz inaenda moja kwa moja na kazi. Fanya kazi, fanya na showbiz. Sasa kazi ufanyi. Nyimbo uandiki, nyimbo utoi, unataka tukuzungumzie wewe, mwisho wa siku utaanza kufanya vitu vya ajabu.
Turudi kwenye upande wa Kajala. Kwa nini Kajala tusimsifie na siwe sababu ya kuondoka kwa hao wasanii? Sababu Harmonize alikuwa na stress, sasa hivi amekuwa sawa.
Tatizo ni kwamba nalaumiwa kwa sababu kwenye management ya KONDEGANG kinachozungumziwa ni yeye. Yaani kitu kinachokuwa mentioned ni jina lake. Hatuzungumzii product zinazotoka pale. Kwani yeye ni msanii? Nikuulize wewe, yeye ni msanii?
Ni manager
Ana manage nani?
Harmonize.
Ana manage nini? Ana manage nini? Ana manage nani? Na ameanza lini? Lakini anayezungumziwa ni yeye, no product. Hakuna product ambayo inakuwa explored kwenye media nje.
Kitenge, sisi tunasikiliza.
Sikiliza, wewe ni mtangazaji tu, una professional ya kujua sijui masuala ya contents, masuala ya muziki, masuala wewe hicho ukijui, wewe tangaza. Sisi tusikilize sisi tunachokuambia sasa. Product gani ambayo inauzwa pale?
Nitajie ni product gani ambayo inauzwa pale?
Lakini tokea Kajala amekuja tumeona kuna show zinaendelea.
Zipi?
Wameelekea Bujumbura, sijui Burundi.
Kununuliana magari. Aha. Alafu nyinyi ndo mnaharibu.
Hizi link unazitoa wapi Kitenge?
Nyinyi ndo mnafanya mwisho wa siku hizi industry entertainment hii, kwa sababu entertainment industry ni industries zinawalisha watu, watu wanasomesha, wanaishi, wanalipa kodi, wanafanya nini. Mwisho wa siku mtakuja kuonekana industry nzima ni wahuni tupu, kama inavyosemwa kwamba muziki wa wahuni hao vijana sijui nini, kwa sababu ya ujinga kama huu tunaouacha ambao unaendelea. Sell your product, peleka sokoni kwa walaji. Unapeleka nini? Kila siku unazungumziwa jina, mtu ambaye anazungumziwa sio msanii, haimbi wala haigizi. Kaacha kuigiza, mimi niko mdogo. Wewe mara mwisho movie ya Kajala umeiona lini? Wewe hapo sasa, mbona nawe unataka kufuga ujinga bana?
Of course ni kitambo.
Nyinyi watu wa media ndio mnaoua hii industry. Nyinyi watu wa media kutoa nguvu kwenye ujinga. Watu wanafanya ma content mazuri, wanaandika, wanapeleka. Hamuwapi priorities, hamuwapi airtime, mnakwenda wewe kuwapa airtime watu wanafanya ujinga ujinga. Nyinyi mtakiwa msimame vizuri. Kila siku huyo huyo yeye anatajwa Kajala. Wakina Chidi hao wameshajitoa, watoto wa watu wale. Sapotini sanaa, sapotini watu wanaofanya vizuri. Chidi ni msanii mzuri anaimba. Kama yeye Harmonize bado ni msanii mdogo, basi atafutiwe management nzuri, Harmonize mwenyewe akafundishwe uongozi.
Una uwezo wa kuwashauri nini? Of course tunajua ametoka na Kajala anatupiwa hizo lawama ambazo wewe unazisema, na wewe ni miongoni mwa watu ambao pia wanazungumza kwamba inabidi apewe yeye. Una lipi la kuzungumza kwa Chidi na KILLY?
Mimi ushauri wangu ni kwamba Chidi na KILLY, mimi niliongea tokea siku ya kwanza. Nilisema hivi, hawa watu wanatoka kwenye hiyo management, wanakwenda kwa mtu ambaye yeye mwenyewe anahitaji msaada wa kusimamiwa. Umeshanielewa eh? Na watu wakaanza kuleta lawama kwa Alikiba sijui na nini na nini. No, ana mapungufu yake, lakini pia yeye anaweza kufanya vizuri mziki, kwa sababu sanaa ni kitu tofauti bro, sio eti kusema ni kamari ile sijui ni nini. No, hapana. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watafute management nzuri, waandike vizuri, wafanye promotion, wafuate zile zile strategy always ambazo zinazofanyikaga, wataenda, lakini sio hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,